Nous nous tenons debout, nous restons debout, nous tenons debout pour prier.
Tushimame Juu ya kuomba.
Oh Dieu, notre Père, nous te remercions
Oh, Mungu Baba yetu, tunakupikia tena aksanti magharibi juu ya hii bahati tuko nayo ya kukusanyika jina lako.
A promis
Ulilakaka kujibu yetu maombi Na kutunza nchi.
nos prières, guérir le pays. Il n'y a jamais eu un pays qui avait besoin de ta guérison, celui que nous habitons.
Kama kuku nchi ile inahitaji matunzo yako, Ni nchi ambayo tukunekala.
Envoyé
Tunakomba utume amsho sawa ya kumwanzo.
réveil Remercions pour cela.
Tunakupikia aksanti juu ya ile ulitupa manguo ya kuenea na chakula ya kuenea.
Donné suffisamment de vêtements Nous aspirons
Sasa tunatamani Kushikia neno lako Bwana.
la parole. Tu as dit, il y aura une famine.
Wewe ulisema Kutakuyaka njala na bantu batanza kutoka kumashariki kwenda kaskazini, kutoka ingambo kwenda ingambo ingine, juu ya kushikia sauti ya Mungu.
Les gens courront d'est Oint tes serviteurs
O Mungu, pakala tena maringine batumishi yako juu tutoke Tuende mulimwengu na neno lako, juu tukaoteshe mbeko ya mzuri, juu kama hakuna kuotesha hakutakuwa mavuno.
dans les la parole. La vraie
Utupeko nguvu leo
afin que nous puissions apporter ce message
juu tupate kubiri hii ujumbe Kuima milioni ya bantu bekuna kufwa.
qui meurt.
Tunakuomba mujina lako, amen.
Vous asseoir.
Munaweza kuikala.
Ces mouchoirs ici, c'est bien que vous les mettiez ici.
Hii mamushwari iko hapa ni mzuri, Mwanze kuiweka hapa.
Nous allons prier à ce sujet.
Tutaomba.
A beaucoup béni cela.
Mungu alibariki sana.
C'est quelque chose de simple,
Ni mambo moya iko tu ya teketeke, lakini Mungu akuna bariki.
de béni, De richement béni. Voici un jeune d'Afrique du Sud
Mungu akuna bariki. Mpeko nduku moya hapa wa ku Afrique du Sud eko kachikachi yetu leo, alikuyaka pale ile shiku ku Cape Town wakati miliomba Ma mifuko wit ya mamikanda shikwe na wakati ya kombea kila moya moya, samiliombea yote mara moya, na majournal baliandika banasema nduku Branham anaamini kuombea mamikanda,
qui là quand j'ai prié au-dessus de courrier. Au-dessus l'envoi de mouchoirs
lakini hii mambo ya kuombea mangua Haina nje ya maandiko.
à l'écriture. Ce soir, je serai sortir un peu
Hii magharibi shite mikawisha mite miacha mutoke mbele ya saa.
Que vous manquez votre
Milihuzunika vile jana mulichelewa mabisu, mulitoka na retard, lakini kama Mungu anapenda, kesho magharibi mitahubiri yulu ya andiko ikuyulu banandika pa kibambashi, na mukastano magharibi mitahubiri yulu ya kichwa ya mambo kanisa eski itapita majaribu njo vile awapana.
Demain soir, je sur sujet traversera-t-elle
Na mumposho kama Mungu anapenda mitahubiri yulu ya hii kichwa ya mambo tai ekunarisha batoto yake na ekunaluka yulu yabo.
Samedi, si Dieu c'est petit Chercher ma femme et mes
Na mukastano mitenda kutafuta bibi yangu na batoto njuu ya mkusanyiko aina mbali, niko nijitayarisha nje nyende mu Afrika. Leo
J'ai été bouleversé, j'ai été touché lorsque cinq nations, j'ai été cinq nations m'ont envoyé en même temps.
miliguswa wakati mataifa tano Barinita mala moya, barinyomba, anasema barinitumia mainvitation juu nyende nikabahubiri sauti ya Mungu.
Que je voulais, m'ont envoyé invitation pour que J'étais dans l'une de ces nations. Il y a
Miresha panakawa miliendaka fashi moya, mtoto mwari kufuaka 9 ya asubuhi na 10 ya magharibi Mungu alileta vision kumimbari na ule mtoto alifufuka toka wafu.
S'en sont
Ma majournaux iliandikaka ile mambo
s'en sont fait dimanche, le lundi, le lendemain matin,
bukachike asubuhi na ile shiku ilifuata bantu 20,000 balikuwa kujitoa kwa Mungu.
20 000 personnes Étais-tu présent
Ile magharibi ile, Frère Tommy eskurukuyakapo pale bantu 30,000 baliamini Yesu Kristu ku Durban kwa Afrique du Sud.
30 000
30,000 Bantu ba ile fwashi balichika Kristo mara moya.
Oh, Dieu est si bon.
Oh, Mungu ni mwema.
Je voudrais aujourd'hui prendre un texte a mis
Leo milipenda nibebe kichwa ya mambo ile Bwana aliweka pa yangu roho. Kichwa ya mambo ni hii:
sous
bene kuungwa chini ya kichwa moya.
Juste
Juu ya ili milipenda nisome kipande moya kya verset 6 mu Genèse 11 verset 6.
sixième verset. Genèse, une partie du verset 6. Voici
Genèse chapitre 6 verset 11.
Un est un.
Tazama, bantu banakuya mumoya. Mungu abariki hii tunasoma.
Le nom de premier livre de Moïse
Hii andiko njo kitabu kya kwanza kya Musa. Maana ya Genèse ni kusema mwanzo.
Un commencement.
Byote bitu kunaona biko na kule bilianzia, na mwanzo ilikuyako ni mukitabu ya Genèse, Na bujima na lufu yenyewe inaanzia ni mule.
Était déjà aussi la mort.
Mawazo yote ikuwa ya kunyoloka au ya mubaya ya bongo, yote inaanzia paka mukitabu ya Genèse ya mwanzo.
Attentivement les Écritures.
Kama munasoma mzuri maandiko, mutaona mzuri mzuri kusema na kwenye kuabudu na hii mamambo ya mingi yote hii tukunaona leo ilianzia ni paka mukitabu ya Genèse, mukitabu ya Mwanzo.
Verrez aussi origine à cette
Byote biku na mwanzo yayo ni mukitabu ya Genèse, njo ku mwanzo Ya byote.
Genèse. Cet ancien mauvais esprit
Hii roho muchafu ya mubaya Hii ilianza kutumikaka mwile wakati tukuniona na leo ikunatumika.
déjà à agir les hommes là-bas. Encore à l'heure Tous ces cultes.
Hii manamuna ya kuabudu, niko nakumbuka pale ndikwaka mtoto,
Il y avait un homme qui s'appelait Charlie Barlington.
kulikuwaka muntu moya Njina yake ilikuwaka Charlie Barlington.
Charlie Barlington. Il avait les
Huyu muntu alikuwaka na mabeka saa ya kuingia, alikuwaka kama unamwangalia unashikia mbaya. Sasa mnajua leo eko ashakuwa mwampole,
n'est plus dans cette
ana tena na ile nkochi yake ya marron
d'une rue,
kumpembeni ya njia
de la lumière rouge.
Pale peku ma lumière rouge.
Maison.
Hapana, leo anaingia mkila nyumba
Joliment vêtu.
Mzuri, asha kuvala mzuri, anesha kuwa wa bien. Biblia inasema
Dieu le dit dans la
na Mungu anaisema mu Biblia
que mon esprit ne
asema roho yangu
abaissé dans l'homme
haitabakiria paka ikunazariwa ndani ya muntu na haitabakie kupaka na samba na muntu.
Dans l'évangile de Matthieu,
Na Yesu anetonesha yo mukitabu ya Mathieu, anasema paka vile bilikuwa kama wakati ya Noa, njo paka vile bitafika na mushiku ya mwana wa mutu. Munaweza kuiandika kusema roho ya Mungu
l'esprit de Dieu voulait atteindre les hommes.
Ilipenda kuikala ndani ya bantu,
S'efforçait l'esprit de Dieu.
hapana bantu Bafanye nguvu bavumbule roho ya Mungu.
Parallèlement, ceci
Paka vile
est avec
hii iko nafanyika leo, ni roho ya Mungu jo kunatafuta Bantu.
les hommes. Et peut-être que Dieu pense aujourd'hui
Pengine leo Mungu kunawaza paka vile aliwazaka mwile wakati
désolé d'avoir créé
kusema ekuna huzunika kinya aliumbia muntu, kinya aliumbia bantu, Namuna bantu banakuwa batomboji, banamutombokea Mungu mumanjia yabo yote.
être rebelle. Eh bien, nous voyons
Na tunaona mwii tunasoma mwii andiko ya magharibi tunasoma kusema bantu baliungana.
La civilisation a commencé à
Kizungu kilianza ku est na kikunenda ku ouest,
Ils sont partis avec le lever du soleil.
na Balienda na kule yuwe natokeaka, ikunenda kule yuwe na lariaka. Na milipenda nimioneshe mambo itafika pale est na ouest itapatana,
Ce qui se passera déjà le cas.
Na njo yenyewe ile kunafika, est na ouest binapatana, Kizungu beko naenda kumbele, Bekunenda paka vile iwe nalamukaka na banenda kulala paka vile iwe kunengia.
Se sont de l'avant. Et A toujours augmenté ses connaissances.
Hii ulimwengu Inikalake kupaka nongeza akili yabo.
A tourné.
Munamuna ile mupeto ikuna junguluka munamuna sasa ya modeli ingine.
Nous avons lu
Na aba bantu tunasoma hapa mambo yabo mu Genèse 11.
À cet endroit et se sont unis.
Balienda pa ile fwashi na balienda kuungana, haikukwe mbaya, lakini baliungana chini ya kintu kibaya, baliungana chini ya uvuto ya mubaya, baliungana chini ya direction ya muntu.
Ils s'étaient unis sous
Mungu eko napenda tuungane, mais anapenda tuungane tukwe mukimoya chini yake, anapenda kwe na sheye
En tant que celui nous sommes tous.
sawa ye Tunaungana chini yake, ye atutawale.
Mais les hommes, Les conducteurs,
Sasa bantu bo beku napenda bakuwe bakutawala bengine, muntu eku napenda bantu beku napenda bantu bengine babaongoze. Sasa ni ya mafaa sana kuvumbula namuna kani bantu beku napenda kwa mukimoya. Kama beko napenda kwa mukimoya, ni njuu Mungu alibaumba bakuye mukimoya. Mungu aliumba muntu ni njuu akuwe mukimoya, akuwe moyi.
Pour qu'ils puissent. Donc Dieu a fait
Mungu aliumba muntu ni njuu akuwe mmoyi, njuu baitumike baishi fwashi moya, njo kinye Mungu aliumbia muntu. Sasa bantu bo beku natafuta kuimposer makili yabo bile bo beku nataka, beku napenda kufanya mambo ile Mungu ashikutayarishe mu plan yake. Beku natafuta bafanye na bantu batimize bile bo banataka, Na njo hali ya kuanguka ya muntu, njo paka vile bilikwaka na bustani ya Edeni, paka vile Mungu alisemaka,
déchu de l'homme. Dieu l'a dit, prendrait le défendu
anasema wakati batakuria ile ntunda mili bakataza, lufu na mateso itebafikia.
la mort Et au moment de la transgression, séparèrent.
Na wakati balivunja, Baliachana, balitengana na Mungu mkombozi wabo.
C'est encore le cas aujourd'hui.
Njo paka mambo na leo kunafika, bantu na leo beku natafuta maisha yabo mumuchi ya ufahamu. Juu ya nini?
Autant
Juu ya nini tukunaweka mukazo sana pa mambo ya
d'explorer
kufika kuchunguza
nous préserver
namuna tunaweza kujikinga
que nous atteignons
na kuyua kule tukunenda kufika mkufahamu ile kule tupeleka mbali na Mungu.
Il n'y a qu'un seul chemin de
Kuku njia moya bule ili kumsécurité mbele ya Mungu ni kuluria kumuchi ya bujima.
de retourner à la La connaissance n'est même pas
Ufahamu aina ta mumambo hapa ni kuluria kumuchi ya bujima. Kama bantu banakuria kumuchi, kuile muchi, ile muchi ya ufahamu Ya kuyua bizuri na bibaya, batakufwa, lakini kama banakuria kumuchi ya bujima bataishi.
du bien du mal, ils mourront.
Sasa nature ya muntu ni ye afanye kintu kimoya njuu ya wokovu yake. Hakuna muntu anaweza kufanya kintu njuu ya wokovu yake. Milipatana na muntu moya mashiko ya kumukongo, alinyosha sema militafuta Mungu, militafuta Mungu, mi huyu milimuonesha hivi, mishipende kwa kusema vya kuachana na wewe mais, lakini inafai nikoneshe wazi wazi, wewe akumutafute Mungu, ni Mungu njo alikutafuta.
Car
Juu tukuneiona mu bustani ya Edeni,
ce n'est pas Adam qui
aina Adamu alienda kutafuta Mungu, ni Mungu njo alikuwa pale, alianza kumutafuta Adamu na alianza kumwita, na banandika mu neno la Mungu, anasema hakuna muntu anaweza kuya kwangu kama Mungu ashimkokote.
Alors, vous essayez de trouver ce qui vous attire.
Na Huku natafuta upate kile kiku na kukokota, inafai mbele Mungu ya kukokote njuu utafute kile kiku na kukokota. Hii njo vile mui andiko yetu tunaona sema asema bantu
Notre texte, que les hommes unis la direction d'un homme.
baliungana chini Ya muntu.
Et lorsque cela se produit, alors ils veulent accomplir quelque
Na pale ile mambo ilifanyika, Balianza kutafuta sa bafanye mambo moya. Nimrod alibayengeaka munara
Déconcertant et étrange
na ni ya ovyo, ni ya huzuni kuona sema bintu byote bile shetani kunabyo ni bintu bile aliiba,
dont il en a volé le droit
aliiba, alimkopie Mungu. Shetani ashiwezi kumba, ashina mumbaji.
corrupteur
Shetani ye ni wakualabisha bile Mungu alisha kuumba.
Pourquoi il n'y a personne
Njo kwa maana hakuna muntu anayua Bible na Mungu juu aseme o shetani anaweza, shetani naye anatunzaka juu matunzo nayo ni umbaji.
pour dire que le diable
Shetani ashiwezi kumba
créerait
kama ni vile aliweza kuumba dunia yake na bantu baki.
peut que déformer
Ye shetani ye kunalabisha bile Mungu alisha kuumba yote yote hii Mungu naona ya kuharibika.
tout que vous voyez Faites le contraire.
Fanya vya kuachana navyo, angalia bitakuwa kama ubigeuze tu bitakuwa ni bya bizuri. Mwangalie uzalimu ni waki ile banalabisha.
En dehors
Mwangalie yote ile bantu bekunafanya biku inji ya mapenzi ya Mungu ni bya kuharibika.
Ça n'a aucune importance.
Haina na Mungu
Être bon.
Haina na mafaa hata kama binaonekana sema biku bizuri je, abina na mafaa. Mungu ashakuleta plan yake, Mungu ashakuonyesha bila natakaka kubantu, hata kama bile unaona bingine nasema binaonekana na bio ni bizuri bile bantu beko nafanya, Mungu ye kuna plan yake, kuna mawazo yake, yo inambatana na plan yake. Sasa bantu bo beko na tafuta na bo plan yabo baifanye. Israel alifanyaka erreur ya mubaya sana kisha sadaka na mkombozi wabo Musa, kisha kutoka kwa neema, bo balipenda na bo bongezepo bya kimuntu, baliomba sheria. Mungu aliyoka sema bataweza kutumikia sheria na byote bilibangukia.
Qui donne toutes choses
Ye ule kunaleta byote kwa neema yake na kifukuzio.
Diable veut toujours
Sasa shetani ye ekunatafutaka kutumiaka kichwa ya muntu. Mungu ye alichakula roho.
Aujourd'hui, c'est ce qu'on dit.
Leo njo ile beko nasema tuku na chakula mubiri ule atakuwa muyetu kanisa, muntu ule ule eko na mafundisho ya mzuri, ule na maformation mzuri.
Le prédicateur venir dans notre un homme une bonne éducation préférerait
Mimi tatafuta, mimi tataka nikuwe na muntu ule anayua Mungu, nipatane na muntu ule anayua Mungu na neno la Mungu kuliko kupatana na muntu ule beko na mheshimia meashiwe Mungu.
avoir un homme qui connaît les gens regardent
Mwangalie bantu bo sasa beko natafuta kile kiku napika kumacho yabo.
même chose avec Ève.
Njo paka mambo mweri mufikiaka Eve.
Et
Eve aliangalia
tout ce qui est
yo ile ilianza kumpika kumacho, kumbi ilikuwa ni lufu.
était la mort qui recouvrait le tout.
Njo ilikuya inesha kufuchama, ilikuya ni buchafu banapakala crème yulu.
Des déchets des jeunes femmes.
Leo tukunaona babiana banamuke munjia bekunafuta, bekunafanya bintu bibaya bya mingi, banapenda babayuwe, banapenda babatape.
Populaires, considérés, mensonge
Njo paka ile bongo moya moya na ni paka ule analandaka njo ule kukumkongo ya ile mambo ni ye njo kunafanya munamuna bikunaonekana bizuri sana inji me ile samule ndani ni lufu,
qui fait que tout est que de l'extérieur.
Ni lufu tu ikunaonekana.
Certaines jeunes filles être belles, des vêtements
Kuku babiana banamuke peut-être ni bazuri, bekuna voila tumamanguo twasho heshima
pour se faire remarquer par les hommes.
juu Banaume babaoni, lakini abayuwa sema ni lufu
Elles ne savent pas que c'est sous la forme.
Ile ikunaonekana sema ni buzuri, njo buzuri.
Souvenez-vous de cela.
Na mkumbuke hii buzuri bunekalaka buku na kokota, njo ilikuwa kakiri ya shetani akuye na ufalme yake ya mzuri
Séduisante. Que celui de Michel.
Ya kupita Mikael, Vile Mikael alikuwa nayo, na buzuri njo buriangusha.
Michel l'avait. Besoin de celle-ci.
Na shetani anatafutaka buzuri sana njo atumie. Na kama tunaona leo hii ufalme ya shetani banaipenta na ikunaonekana ya mzuri.
Que le diable est religieux.
Mukumbuke tena Shetani ni wa kidini sana.
Beaucoup de gens choisissent une église où il y a des sièges très mous pour qu'ils s'y sentent encore à l'aise.
Bantu bamingi beko na chakula kanisa mule muku bichi bizuri bya teketeke juu bekale mzuri, na mubiri ashiwezi kubiri kupita 15 minutes.
Le prédicateur ne peut pas parler plus de 15 minutes. Après quoi, ils dorment déjà.
Kama binaanza kwa bananza nabo kulala.
Il s'agit d'une église avec un orgue d'1 million de dollars.
Inaweza kuwa ni kanisa ile muku orgue, ile orgue kuna 1 million de dollars.
Peut-être un pasteur avec une longue robe, boutonné tout le long du dos avec des boutons.
Pengine ule pasteur ekuna nkanjo mwa murefu ya mabuton mukongo kote na mabuton, lakini mtoto wa Mungu wa kweli ashitafutake bya hivi, hata kama inamufaa ye ende kule kunchongo ya mwisho ya balabala au mwila ngari isha kuzeka, lakini ashikie sauti ya Mungu ya bya kweli ile bekuna ubiri na demonstration ya Roho Mtakatifu.
Un vrai enfant de Dieu ne cherche pas ce genre de choses. Même s'il doit aller au coin d'une rue, dans un vieux hangar, entendre la vraie parole de Dieu sous la démonstration du Saint-Esprit. Se sont organisés eux-mêmes.
Sasa bantu balijiorganize bo benyewe namuna kani leo iku mzuri kutashikia bantu mingi beko nasema, oh, mi ni kubatiste, oh, ni kumethodiste.
Il est parfois bon d'entendre des gens dire, je suis baptiste, je suis méthodiste. Mes frères, je ne veux pas vous faire de mal.
Banduku yangu, mishipende ni miuzunishe, lakini mi napenda ni mitobole kweli.
Je veux juste vous dire la vérité. Mais si vous deviez dire vous êtes pentecôtiste, cela ne serait pas,
Sasa kama mulipashi kwanza kusema, unasema ni kupentecotiste, ile unasema
bon pour votre esprit. Et oui, cela tue l'esprit.
aina ya mzuri kwako we.
Tout esprit tué par la Pentecôte, par l'expérience de la l'esprit est tué.
Uko unasema oh, ile kuna uwa roho. Roho yote ile banaweza kuwa kwa experience ya Pentecote inafaa ikufwe juu Pentecote haina organisation.
Que la Pentecôte n'est pas une organisation. La Pentecôte, c'est une expérience qui vient à tous qui la désirent.
Pentecote ni onjo, ni experience iko nafikia bale bote banaitaka, na mimi najua banaifanya na kuya matengenezo,
Je sais qu'on en a fait une organisation, mais jamais l'expérience de la Pentecôte est
lakini haina njo experience ya Pentecote ile.
Soyons méthodistes, baptistes, qui que nous soyons, nous pouvons avoir cette expérience.
Ukuye Methodist, Baptist au nani, unaweza nawe kufanya ile experience.
Les gens ont organisé.
Bantu bana organize, banatengeneza mpaka vile organisation matengenezo ikuna nene hii inatafuta kupita ile ingine, hii inatafuta amuona sema hii mambo yote inatokea ni kwa shetani.
De même qu'une organisation grande, une autre, pourrait une cela, mais une petite fille, voici, voilà elle ressemblait, elle était tombée dans l'alcool et
Kana mke katoto mutekaona kananguka mumpombe, kanaanza kulewa mawiski,
a donné son témoignage
alileta ushuda yake mumoya ya hii makanisa munene ya kwa Amerika.
des plus grandes églises. Les gens pleuraient parce que 5 des meilleurs médecins
Bantu balianza kulia juu banganga ba 5
désespérément abandonné la dépendance,
bakabaila balimwacha ule mtoto, balimwabandone juu balishindwa kumutunza
abandonné à la dépendance à l'alcool et l'empoisonnement. Et quand elle a été amenée sur la plateforme, s'est manifesté.
na akukwe namuna. Na pale balimuleta kumimbali, Roho Mtakatifu alishuka na ule demo wa whisky
Et ce démon a été chassé de cette fille et elle a été libérée.
ndimwandama na alitoka ndani ya ule mtoto mwanamke, na ule mtoto mwanamke na leo kuhuru, na leo kuna ishe kuna mtumikia Mungu.
Elle vit aujourd'hui Elle a donné témoignage.
Na alileta yake ushuhuda.
Quelqu'un a alors dit, c'est merveilleux d'entendre cela, mais elle appartenait à une église pentecôtiste.
Mmoya mwile makutano alisema ni ya mzuri kushikia hii, lakini alikuwa mkanisa Pentecostiste.
Oh, vous ne pouvez plus produire ces choses.
Oh, hawezi tena kutengeneza ile mamambo.
Je ne me soucie pas de savoir quoi est un homme.
Miye mishina na susi muntu ni nani au kunini.
S'il est avec Dieu, alors je suis avec lui. C'est correct.
Mie pale peko Mungu njo pale, kama muntu kuna Mungu mimi kunaye.
Agit son esprit, ses enfants l'accompagnent
Pale Mungu kuna tenda na roho yake, batoto yake beku pale,
et en prennent part.
na njo pale batoto yake beku na shiriki.
N'enregistrez pas. Excité, je me sens vraiment bien dans la Seigneur.
Mungu na registre mambo. Mishi ni excité, lakini niwe jisentir mzuri ndani ya Bwana.
C'est quelque chose qui vient sur moi.
Ni mambo mwe kuninifikiaka, aina paka mie, lakini iko ndani yangu.
Pas seulement sur moi, en moi. Et alors, en mouvement.
Biote biku sasa na tenka.
Les hommes agissent avec leur tête et voient avec leurs yeux.
Bantu beku na tenda na kichwa yabo na beku naona na macho yabo.
Voici le diable
Sasa shetani ye huyu na ye alimoneshaka mwanamke, anasema hii muchi kumzuri kuangalia, uitazame, mwangalie, nishimame ko kiloko hapa kiloko.
qui dit à la femme, l'arbre est agréable à regarder. Laissez-moi m'arrêter ici. Hein? Le diable peut vous faire utiliser votre entendement, vos sens pour imaginer des choses et les vous souvenir.
Shetani anaweza kutumia masansi yako juu uwaze pa mamambo mwa hivi na uanze kuikumbuka, lakini Mungu ye kunatumika na roho.
Mais Dieu, la foi est dans le cœur.
Na imani nekalaka ni muro.
Donc le diable travaille sur votre tête.
Ile sa shetani ye kunatumika mukichwa yako, Mungu ye ekunatumika muyako roho.
Dieu travaille sur votre cœur. La Bible dit, tel qu'un homme est dans son cœur, tel qu'il pense, tel il est.
Biblia inasema paka vile muntu eko muyake roho, njo paka vile ekunawaza, njo paka vile eko.
Quelques années en arrière, les scientifiques ont dit
Kunapita miaka kiloko, ba scientifique balisemaka asema Mungu alikotolaka pale, alisemaka anasema anapenda ekale muroho ya muntu.
Dieu avait dû faire une erreur en disant qu'il voulait faire sa demeure dans le cœur humain. Mais quand Dieu dit cœur,
Lakini kama Mungu anasema roho, ni kusema anasema roho.
s'il disait tête, il veut dire tête.
Kama Mungu anasema kichwa, Mungu anasema kichwa.
Ensuite, il y a quelques années, j'étais à Chicago.
Kisha kunapita miaka kiloko, milikuwa ku Chicago
Là-bas, j'ai lu le titre d'un quotidien
kule, milisomaka titre moya ya journal moya
où les scientifiques ont trouvé dans le cœur humain une partie même pas irriguée par le sang, la demeure de l'âme.
mule ba scientifique banavumbula muroho ya muntu fwashi moya mule damu haipitake, jo fwashi mule nafsi inekalaka.
Et vous découvrirez que Dieu a toujours raison dans ce dit.
Na mutavumbula sasa sema kumbi Mungu anekalaka na raison muyote ile anasemaka.
Dans ce qu'il dit. L'homme pense avec sa tête, mais il croit
Muntu ekunawaza na yake kichwa, lakini kuamini ekunamini na yake roho,
ce qu'il voit avec ses yeux.
ile ekunaona na yake macho.
Il ne pourra peut-être jamais croire,
Pengine ashiwezi kuamini asema inawezekana,
mais avec son cœur, peut croire des choses que Dieu a promises et qui lui seront impossibles d'accepter avec ses sens.
lakini na roho yake anaweza kuamini bintu bile Mungu arilaka, na bile bintu iko impossible kubichika na masansi yake.
Il y a tant de gens
Kuku bantu mingi bekula katala mambo ya Mungu juu abaishikie na yabo kichwa,
qui renient les choses de Dieu parce qu'ils ne les comprennent pas avec leur tête, au lieu de les croire avec leur cœur.
pari pabo kuamini tu na yabo roho.
Il s'agit de sortir de nos têtes
Mambo ni kutoka mbichwa yetu
et d'entrer dans nos cœurs, car nous croyons avec notre cœur.
na kuingia mumaro yetu, juu tukunamini na roho yetu.
Vous pouvez contester les choses avec vos pensées, contester, mais avec le cœur, croyez la parole de Dieu.
Munaweza kukatala hivi bintu na mawazo yenu, lakini na roho yenu Mungu naamini neno la Mungu.
Nous sommes tous si scientifiques pour pouvoir être prouvés dans les temps anciens, quand quelqu'un disait Dieu a fait un miracle, les autres disaient
Leo tuko hapa shebot, tunakuya ba scientifique kusema oh, byote nafai kubiprouver, kubiprouver. Zamani bantu banaanza kusema oh, Mungu anafanya miujiza, bengine banaanza kusema
merci,
aksanti,
que la reconnaissance lui soit apportée. Il y a lui. Mais aujourd'hui, on dit ce soit prouvé.
mashukuru ya mingi kwa Bwana. Lakini leo beko nasema oh, inafai kuiprouver mbele, inafai kuprouver mbele na science, kusema njo vile njo tuamini.
Nous disons oui. Si c'est scientifique,
Kama biko scientifique ile tena ina imani.
ce n'est plus de la foi. Qu'est ce qui serait arrivé à Moïse au lieu de s'incliner devant ce feu dans le buisson?
Ni nini iliwezi kufika wakati ya Musa mbele ya yeye kuinama mbele ya ile moto ilianza kuwaka mumayani, na boka aliwezi kusema nione mbele hii moto iko na wake unawaka juu ya nini, na nione mbele effet ya hii moto hii juu ya nini mayani ailungule.
Avec crainte, il aurait dit, je vais voir ce faire, que ce feu et quel sera l'effet du feu qui resterait derrière lui. Je l'amènerai dans un laboratoire, je le ferai examiner pour voir ce qui reste sur les arbres.
Ifo nikaipeleke kulabo niulizishe mbele juu ya nini, ni nini hii mayani ya ilungule.
C'est Moïse avait eu de telles pensées, ne serait jamais révélé à lui.
Kama Moise mawazo hivi limufikiaka, Mungu ashikuwezaka kujifunula kwake.
Que s'est-il passé?
Ni nini liwezi kufika?
Moïse se tenait là, dans le respect de Dieu, dans la crainte devant Dieu, et il entendit la voix.
Moise alikuwa pale mheshima ya Mungu, muboka ya Mungu, na alisikia sauti inamuonesha sema tosha bilato yako njuku pa bulongo takatifu.
Car ou peut-être aujourd'hui, des gens sont ici pour trouver quelque chose à critiquer.
Pengine na leo hapa pe kubantu juu baripenda bakwe bapate mambo mwa bo critiquer.
Peut-être le prédicateur prêche trop longtemps, ou les gens
Pengine mubiri ekuna kawia mule bantu beko na changamuka, lakini kama munavula yenu bilatu na maroho yenu inakuwa wazi mbele ya Mungu, pale mutashikia sasa sauti ikuna sema mi njo ufufuko na bujima.
bruyants. Si vous enlevez vos chaussures et que vos cœurs sont ouverts devant Dieu, alors vous entendrez la voix, je suis la résurrection et la. Il y a peut-être quelqu'un qui veut juste voir combien de personnes
Peut-être pe kumuntu hapa ula napenda aone bantu ngapi
de son assemblée sont ici pour dire tout de suite au prédicateur.
ba makutano yake barikuya hapa leo juu aiseme na ye enda kamuoneshe mubiri wabo.
Voyez? Et ainsi vous continuez à avancer avec raisonnement et avec votre tête.
Munona ni kusema pale huku nendelea na kuchofa paka na maresonema yako na kichwa yako, lakini Mungu yeye kunatumika na roho na ifwashi Muyako roho Mungu alitayarisha ile fwashi ekalemo, inafai kuitayarisha mwili yako iku uwe njo kunayo, lakini roho yako Mungu alichakula ayo njo ekariyemo na aanze kukongoza sasa.
Mais lui, il agit sur le cœur. Et ce lieu dans votre cœur A destiné à y habiter. Doit être préparé à votre disposition. Il l'a choisi vous conduire ensuite. Loué soit son saint nom.
Jina lake takatifu litukuzwe.
Laisser le savoir de notre
Kama tuliweza kuacha kuyua kwa yetu kichwa, tumwamini Mungu, tuamini Mungu na roho yetu yote.
Que font les gens?
Sasa bantu beko nafanya nini?
Ils écoutent
Beko nashikia, beko nashikia ubile, beko naoneshana, na ni shetani enjo kunasema ndani yabo.
N'écoutent pas la voix de Dieu.
Abashikie sauti ya Mungu, abashikie njia ya sauti ya Mungu. Njo kwa maana bantu banakatala kuamini matunzo ya kusema Mungu kuna tunzo, hata vile maandiko inashuhudia inasema Yesu Kristo eko sawasawa jana, leo na hata milele.
Les hommes sont de Dieu croient Dieu.
Bantu bale ni ba Mungu banekalaka beko naamini Mungu juu Mungu alibisema paka vile.
L'a dit ainsi. Quand Abraham a reçu la
Na paka vile Abrahamu pala alipokea malako kusema atazala mtoto mwanaume na Sara,
il avait 75 ans.
alikuwa na 75 ans na Sara alikuwa na 65 ans.
Sarah, 60. Maintenant, ils vont faire les préparatifs
Sasa batatayarisha, balianza kutayarisha juu ya bebe wabo ule batazala.
bébé. Et cela que les médecins
Munawaza sema ba docteur baliweza kusema nini pa ile mambo?
S'ils auraient dit, ah,
Kama balikuwa na baliwezi kusema tunaweza kuprouver kufuatana na siansa kusema muntu wa hii miaka ashiwezi kuzala, ashiwezi kupata mtoto. Lakini Abraham ye alianza kuangalia ule ashikwanze kuonekana, alianza kuangalia kubile Mungu alimulaka, alianza kuona sema binesha déjà kufanika.
elles étaient
Ye aliamini Mungu.
De nombreuses années passèrent,
Miaka mingi ilipita,
avoir demandé souvent ça,
aliweza kumuuliza Sara, eske unashikia nini?
Elle aura répondu
Na aliweza kujibu asema shishikie kitu.
à cela.
Alianza kumjibu anasema, Mungu wetu asifiwe, mashukuru kwa Mungu, tutazala huyu mtoto juu Mungu alisema.
Loué soit Dieu, remercié
Haikukwe muyake kichwa, ilikuwa muyake roho ile mambo.
Alors si Dieu dans un cœur,
Na kama Mungu ekumuro, ekumuro ya muntu,
est dans le cœur de quelqu'un, il y révélera sa parole.
Ataanza kufunulamo sauti yake kwa ule muntu na ataanza kumwonesha mambo yikumu yake neno.
Alors si nous sommes en Christ,
Na kama tuku ndani ya Kristo, mubya kweli tuku ndani ya Kristo, ni kusema shenjo mbeko ya Abrahamu.
lui, il a cru.
Kama tuku nashindwa kuamini pendant, tunashindwa kuamini 25 minutes, mais Abraham yeye aliamini 25 ans.
Ensuite de sacrifier
Na kisha Mungu alimuonesha kumwisho atoe ule mwenye mtoto alichungia miaka, alimchunga miaka mingi ule mtoto. Pale ule mtoto alionekana, Mungu alimuonesha amutoe. Na sasa she tuku naita se tuku batoto ya Abrahamu.
Les enfants d'Abraham,
Kama tulikuwa batoto ya Abrahamu, tulipashikwa na imani ya Abrahamu.
d'Abraham, c'est vrai.
Hii ni hakika.
Maintenant, le péché
Sasa zambi iliingia
dans le cœur de l'homme.
muro, iliingia muro ya muntu, na bantu abakuwezi kumuchofea Mungu.
L'homme ne pouvait plus voyer
Na Mungu alituma mwana wake ule ye moya alizala,
qui a versé son sang pour purifier et sanctifier
ule alimwanga damu yake juu atusafishe, atutakase, juu Mungu sasa akweingie mumaro yetu, akwekale mumaro yetu.
Dieu lui-même
Sasa leo beko nasema, oh, mi nikuwa mukanisa fulani, mkanisa fulani, mimi napenda nikuwe wa Mungu.
Si vous dites
Kama muko nasema uku Pentecôtiste, ni kusema uku Pentecôtiste.
vous n'êtes que des pentecôtistes, que vous êtes baptiste, alors
Kama uku nasema uku Baptiste, ni kusema uku Baptiste.
nous devons être des enfants.
Sasa she tunapashi kuwa ni batoto ya Mungu,
Nous sommes unis
na
les têtes des différentes
tuliungana chini ya mabichwa ya makanisa ile kunirita sema ni ya Mungu, lakini Mungu yeye anapenda tuungane, atuunge chini yake, chini ya kichwa yake.
sous lui-même. Fait les hommes. Vous ne neutre.
Bantu banafanya nini?
Amuwezi kubakia neutre washo position, haiwezekani.
Vous devez avoir
Unapashi kuya ao na Mungu ao na makanisa. Akuya kawia huyu evangelist mkubwa Billy Graham, ule Mimi kuna wazia sema ni mtumishi wa Mungu, alisema alisema tulikuwa kanapo pamoja mkusanyiko moya, kisha alilamuka
qu'il est un serviteur. Nous tous ensemble Il levé et a pris la Bible.
Na alibeba Biblia na anasema, Kama mi nenda mukini moya, mi nahubiri muku bantu 30,000 banamini, na kisha mwaka moya kama mi naluriamo Mishipata hata ba 30 ba parmi bale baliamini.
Je vais dans un pays. Viens dans un an, pas 30. Je me suis dit que c'était peut-être des convertis.
Na Milisema bale bo ni baliamini Billy Graham, pengine tuku na bale banamini Branham, lakini kama ni bale banamini Mungu, bale batabakia baminifu lote.
Convertis, des convertis de ils le resteront pour
Na milisema Billy,
Voici ce que je veux dire.
Ile mi natafuta kusema ni hii, ikwe Oral Roberts au nani,
Oral Roberts, de tous les évangélistes.
Kwaba baevangeliste bote, Tukunenda kubiri na bantu beku na tubu Na Mungu ekune ba hurumia Na roho muchafu ikune batoka.
Et prêchons. Et les gens, et Dieu leur pardonne. Et l'esprit impur. Mais alors, que se passe-t-il
Sasa ni nini unafanyika kishi bale bantu tena mune balurisha mwi makanisa ya kufu, hii makanisa ya kimuntu ya mazoezo?
églises Et alors, certains
Na pale ni hakika abawezi tena kuchofwa kukomea mukiro juu
peuvent plus du tout ne sont familiarisés doctrines des
juu bo banazobelea beko nashikia ni paka mafundisho ya bantu, madoktrine, mamwikario ya bantu.
Toutes les dénominations.
Na hii jo mambo iko nafika mumazebu yote, beko ne babeba banebengisha muzebu yabo, sema umu mukanisa yetu tu, hii kanisa yetu inafai uyue hiki mambo ya bamitume, uyue hii statut ya bamitume.
Notre église,
Mambo ya hivi ulipata wapi maandiko? Kama bamitume balikuwa na mafundisho ilikuwa ni hii, ni Pierre njo alisemaka, mimi nawaza mu Actes des Apôtres 2 verset 38, sema mutubu na kila mmoja wenu abatizwe mujina la Yesu Kristo njoo usamea mazambi yenu, na mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, juu hii malako ni yenu na ya batoto yenu na ya bale bote bekumbali
chacun de vous car la promesse est en aussi grand nombre que le Seigneur
mu ubwingi yabo ile Bwana wetu atebaita. Acte 2 38 39.
Pas longtemps près du tombeau
Sasa akuya kawia milikuya patuburi ya Mahomet pe kumpunda mweupe eku pale ule mpunda bari mwe eku pale depuis pale Mahomet alikufwaka, beko nongola sema Mahomet atalamukaka, atapanda pa ule mpunda mweupe naenda atawale dunia.
depuis le temps où se lève
Amuyu asema
faux et le vrai
kya bongo na kya bya kweli biku karibu karibu sana.
proches l'un de Savez-vous pas que
Amuyu wake asema kufuatana na Apocalypse 19,
viendra sur un cheval blanc?
Yesu atakwaka pampunda mweupe.
Communisme.
Untongozi haina communisme, hapana, ni kidini, ni kidini.
Voyez la Russie
Munaona Rusi ikunatafuta bantu bote ibatawale, na yo ikunatafuta bantu bote baungane. Sasa bote bekunatafuta baungane chini ya makiri yabo.
unifiés Nous voulons
She na she tukunatafuta tuunge byote chini ya ONU, chini ya basoda ya jeshi mwa ONU.
n'est pas
Na ulimwengu hakuna kile kikune bachunga na haitaweza kushimama na uwezo ya vita, lakini itaweza kwa uwezo wa ufufuko wa Yesu Kristo. Na tukunaishi na tukuna wina ni paka kwa uwezo na uwezo wa Yesu Kristo. Mwangalie Nimrod,
Il avait réuni les hommes.
Aliunga ka bantu bote fwashi moya.
Quelle était cette
Sasa ilikuwa ni nini ile munara aliengaka?
échelle que Jacob avait vue?
Ilikuwaka ni mingaji ile Jacob alionaka.
Sous un seul.
Bakatolike beko napenda baunge bantu bote fashi moya, baprotestant banapenda baweke bantu bote mu fédération ya makanisa ya ngiza ya kuharibika mpaka pamoja na kikatoliki.
Na yote ni mpaka shetani moya moya wa bongo ekumkaji, na yote ni échec.
Réunis sous
Byote beko natafuta bikwe mpaka chini ya kichwa moya, juu moya bule ye akwe kichwa.
qu'un seul
Bakatoliki banatafuta byote bikwe chini ya kichwa moya, pape yakwe chef. Bakomuniste beko natafuta byote bikwe chini ya kichwa moya, banapenda bakwe baleader umu mu Etats-Unis. Byote byote ni shetani moya moya kumkaji, na dunia mzima ni shetani njo kunetawala. Jo ile mandiko inasema asebi chini ya uwezo wa shetani. Hapa hapa dunia ina petu, hatuna na mukini ya lote, tukuna tafuta muji ile itakuya.
J'ai eu l'occasion de visiter des lieux
Milikuwa na occasion ya kwenda mafwashi ile mambo minene ilifanikaka, ile mabichi ya basultani inesha kuingia mbulongo karibu na 20 pieds.
20 pieds de Mais Christ
Utawala yote hapa dunia, système yote ya kutawala pa dunia itaisha, lakini Kristu ye atatawala milele yote. Sasa juu ya nini kumbi mwa mupende kuungana chini yake?
Restez neutre.
Hawezi kubakia washo position pa hii mambo.
Si vous êtes
Munaona, kama unaokolewa,
vous devez faire attention
unapashe sasa kusopoka
entrer à nouveau dans une autre
juu ushingie tena mu mafundisho ingine
formule établie par
na maformule ile bantu banaweka.
C'est la fin dans notre dénomination.
Kama aina vile ni kusema kuna kuishia juu batakuonesha, banasema unafanya bishe, tunasema munayua bile biko nafanyika pa batizo, bengine banabatiza mara tatu kumbele, bengine biko nabatiza mara tatu kumkongo, mvuruko kani.
Certains d'entre vous À ce sujet
Kisha Mungu na kubishana na kubishana pa ile mambo ikunaonesha sema ni kazi ya muntu na bile mamambo inafai bianguke juu muchi yote ile baba yangu ashikoteshi inafai kuitukuna.
que c'est fait l'homme. Comme Jésus l'a dit,
Lakini mpaka vile Yesu alisema, mitayenga yangu kanisa na milango ya enfer haitaipomona.
bâtirai les portes de l'enfer
Bakatoliki beko nasema asema ni Pierre, Baprotestant beko nasema ni Kristo.
que c'était Pierre. Lisez donc une
Sasa soma mzuri mzuri pole pole vile banandika. Ilikuwa ni ufunulo yulu ya Yesu ni nani.
Concernant Jésus-Christ. Sur
Ilikuwa ni yulu ya ile ufunulo, ile ufunulo moya moya, ile ufunulo Mungu alimupaka Pierre. Hapana sema balimufundishaka yo ku masomo au ku séminaire, lakini ni vile Mungu alimupakayo, alimufunuliayo kwa Roho Mtakatifu.
C'est sur ce roc
Ni yulu ya ile mwamba njo pale beko nayenga kanisa, na milango ya Hades haitawezi kuipomona.
Que se passe-t-il?
Sasa ni nini kunafika leo kama bantu banamini?
Les gens Ils ne sont pas ensuite remplis du Saint-Esprit.
Mushike mzuri, kama ababajazwe na Roho Mtakatifu, kuku mambo moyo kunibafikia sasa ni kusema huku napita huku naisha bulongo na mitoni, kuvuka mitoni jua kutafuta mtoto ya Mungu, lakini anakuya mtoto wa shetani mara mbili. Leo unaweza kusumbulia na ndumba, unaweza kusumbulia mzuri na mlevi kuliko na aba bantu benerita sema baminifu.
Ils connaissent si peu
Abayuwe kintu hata kiloko yulu ya mambo ya Mungu na yulu ya neno la Mungu. Namuna ya kutenda ni ya kipagano sana.
Aussi peu qu'un Hottentot connaît
Kupita mpaka vile Hottentot ashiyu hata bushiku ba Misri. Kama muntu banamutunza, Mungu anamutunza, mpaka unasema ni psychologie. Munaweza kuamini je kama ndani yenu amuna na kya kuamini nakyo? Kama kile kiko ndani yenu akitoke kwa Mungu, utamini na nini? Utamini na nini? Je, munaona science au ufahamu yako unaweza kudouter yulu ya bintu bya mingi, sema Yesu Kristo njo alimtoa Yesu Kristo, na Yesu Kristo kusawasawa jana, leo na hata milele. Lakini kama roho ya Mungu iko ndani yenu, itaanza kusema amen kutokea ndani yako mule.
Parole de Dieu dit guérit
Kama sauti ya Mungu inasema anatunzaka na ye kusawasawa, pale tutasema amen.
est le même, disons Amen.
Roho Mtakatifu ye njo alisema na ye njo aliandika hii sauti ya Mungu. Lakini leo tukunashikia bantu bale Balifunda sana.
Une éducation. Sont pas d'accord avec la
Bala abechike bile sauti ya Mungu inasema.
C'est un peu comme l'homme,
Ikusapaka vile muntu
comme l'homme d'Afrique.
Ikusa ule muntu wa Mwafrika.
Le chef lui dit,
Ku sud, shefu yake alimuuliza, anasema: "Nsambo, jo nini kuna furaha?" Alisema, Miriishi, miri onja hii inji na gusaka roho."
et expérimenté la
Ule patron yake alijibu asema ile mambo haikalakeko, haifanikake tena.
Tu le saches,
Anasema unaweza kusema vile unapenda, sema ile mambo haina, lakini mimi liishi, mimi naionja. Jo paka vile na Mungu. Ku bantu mingi beko nasema ubatizo wa Roho Mtakatifu haina, ni preuve ya kusema abana naye Roho Mtakatifu. Jo paka vile.
Que se passe-t-il?
Ni nini kunafika?
Vous ne pouvez pas rester
Hawezi kubakia pakati neutre.
Être rempli.
Unapashi kuya mwene kujaza na kintu kimoya njuu ukuyeko, njuu udumu. Unapashi kuwe na bintu bya mingi bya kukuyala.
Vous dites,
Pengine unasema,
je reste sur le bord.
Oh, mimi nabakia lwangu mipaka. Hapana, Biblia inasema bale bote abakwe na muhuri ya Mungu balipokea chapa ya nyama.
Écoutez, je veux
Mushiki, minapenda ni yuwe unafikia wapi. Bale bote abana na muhuri ya Mungu, ni kusema banapata chapa ya nyama. Chapa ya nyama Ni alama ya kidini.
est un signe. Vous pouvez être rempli,
Unaweza kuya mwene kuyala sana na kidini,
absorber toutes sortes.
Unashikia bya mingi sana, unakuwa fanatique wa kanisa wa kidini na unatafuta unaimpose hiki, unaimpose hiki. Unaweza kuwa mwene kuyala na bintu bya mingi sana. Unaweza kuwa mwene kuyala
de discorde
fujo tu,
que vous ne voulez même pas
aupende hata kushikia mahubiri,
et que vous ne voulez plus
aupende kushikia
avec quiconque n'est pas un.
Aupende kushikia ule wote ashikwake katikati yenu.
Est là l'amour de Dieu?
Sasa mapendo ya Mungu iko wapi?
Si quelqu'un n'est pas d'accord avec vous,
Kama muntu ana d'accord na mwe, ampende kushikia mwe bale ole mkastatu magharibi kwenda kumaombi, kwenda kukanisa, munabakia kunyumba, munafuata matelevision, maprogramu ya Godfrey na Arthur. Ni nini itamifiki? Maisha yenu ikuna shuhudia ni nini inaisha kumiyala, ni nini nemiyala, ni nini kumuyenu roho.
Vous êtes peut-être rempli.
Munawezi kuwa bene kuyala, pengine buvivu tu njo bunesha kuyala.
Vous êtes trop paresseux pour
Uku muvivu sana, aupende kutenka lwako, aupende kufanya kintu, lakini awezi kubakia mwile hali juu Kristo alikufwa juu yenu, juu amitoshe mwile hali.
Rempli de
Munaweza kuwa mwene kuyala kizebu tu Na mafundisho ya kimuntu, lakini Kristo yashipende uyale na ile mafundisho.
des doctrines. Mais Christ ne
Mungu Kristo alitayarisha ile fwashi mu yako roho juu yengiyemo, juu Mungu akwe karirie ndani yenu, juu Mungu akwe ayale mule ndani yenu. Ni nini kunafika kama Mungu anakuyala? Ni kusema ni Roho Mtakatifu inakuyala.
De puissance,
Ni munayala na Roho Mtakatifu na uwezo na salama na furaha na kuvumilia na furaha na kuvumilia.
de longanimité. Vous êtes Ma coupe déborde.
Na kama David anaanza kusema kikombe yangu kiku na vuya, kinayala, kinavuya, alianza kusema vile mwagano la kale alikuwa na kikombe kiku na yala. Sasa mwagano jipya she tutasema kumbi je?
Vous êtes rempli
Pengine mwene kuyala na mawazo ya kimuntu, ya kidini tu na mafundisho ya kimuntu,
Alors vous vous construisez
na pale muneriengea munara ya Babeli ile tanguka.
Si vous
Sasa mumu mukizungu muku naishi munzambi na mukizebu, mutanguka.
Il n'y a qu'une chose à faire.
Kuku tu kimoya bule kya mwe kufanya, nju kiyale maro, kiyale mu maro yenu, muyaje kile Mungu alitayarishia maro yenu ni Roho Mtakatifu.
Remplir vos cœurs
Jo ile Mungu alisha kutayarisha juu iyale mu yenu maro. Oh, tutaishi je? Tunaweza kwanza kujicomporter je sawa batoto banaume na banamuke ba mfalme? Tunapashi kwanza kusema kuvala na maisha yetu yote inapashi kuya sawa batoto banaume na banamuke ba Mungu, juu She tuku batoto banaume na banamuke ba Mungu.
les fils. Que nous soyons en accord,
Tukuye d'accord na neno lake na tuseme amina ku roho yake.
avec sa parole. Comme un seul cœur.
Tunapenda tungane sawa roho moya, sawa nafsi moya, sawa banduku na badada ndani ya Bwana.
Cela peut être,
Hii inaweza kuonekana sawa nguvu kwa Babatisti, lakini mroho yangu ni kuna furaha.
peut être un peu difficile pour Ne croyez pas.
Kama mwamini ku malalamiko ya furaha kwa kuchangamuka kuya kumpembeni yangu, mi niko na furaha.
Aura une église
Mungu atakuwa na kanisa ile itakuwa mumoya.
Que son nom soit loué.
O, jina lake lisifiwe. Ile kanisa itaungana bado kidogo, itakuwa mkimoya, apata kawia.
But sera
Kifukuzio yetu tutakuwa ni mkimoya, mpaka vile hekalo ya Salomo
de Salomon. Et on n'a pas entendu
ili bariyengaka, abakwanza kushikiaka makelele ya mamarteau pale balianza kuyenga. Jo paka vile Mungu alitutosha mu mazebwa kwa chana chana, bado kidogo ribwe lya mwisho litafika na kanisa mzima itatembea pamoya mupamoya. Ile ribwe balitupa yo njo ribwe lya mukona. Oh, aba bakuyenga mazebu, mkumbuke Ile ribwe lya kumwanzo ikwapa imangaribu ribwe lya mukona.
la pierre angulaire. Oh, comme
Oh, namuna kani ni ya utukufu.
Il est grand, je sais qu'il est.
Oh, ye ni wawezo, mi nayo aseme kachikachi yetu.
J'aimerais que vous ressentiez.
Mi napenda mushikie vile mi nikunashikia.
Peut-être que je suis
Pengine munawezi kuona sema ningu nasema tuna michezo au mishi yo kile niko nasema au mi nayua kile niko nasema na mi nayua pale niko kwa neema ya Mungu, ni roho ya Mungu.
Continue à parler.
Mitamea shinga kuendelesha kubiri.
Les cloches de joie de la
Mangelengele ya furaha mutukufu ikunalia sasa muyangu roho. Mina yosema wakati yo inakuya, wakati yo ikuna karibia, hii mambo itafika, inakaribia. Roho ya Mungu, ya roho ya Mungu mzima itamwangika, itashuka ndani ya kanisa. Nikunashikia déjà makelele, makelele ya makelele mamichi ikunaria kintu mwe kilinyonesha asema mubiri ushongope, shiku moya batamini, shiku moya batakuwa mumoya kutakuya bakwangaishana, kutakuwa mapersecution, lakini Mungu ye ataunga kanisa yake mpaka vile ni hakika mimi nashimama pai mimbari na Kristo mwenye atakuwa shefu wa ile kanisa. Hakutakuwa zebu hata moja. Kristo ndio atakuwa shefu wa kila mwaminifu, atakuwa shefu kichwa ya yake kanisa, atakuwa kichwa ya kila Mkristo. Ushishike boka ya kusema haleluya, maana ya ile ni kusema Mungu wetu asifiwe. Oh, mashiko kumkongo mirubiri mwanamke mwa alikuwa kunyona, anasema ndugu Branham, niko na mambo mwa kukuonesha juu ya ile mahubiri yako.
Il y a sûrement beaucoup de choses.
Milisema ku mambo mingi ile unaweza kusema. Dada alisema wo uko na mtapa sana Yesu.
J'ai dit quoi?
Mimi nasema unasema nini dada?
Avec 10 000
Hata kama kuna malurimi 10 millions shimtamwezi kumutukuza vile nafai.
Il est une réalité.
Milisema ye ni wa hakika, na alijibu anasema wewe kuna mfanya anakuwa Mungu.
Qu'un prophète.
Anaonyesha sema ye alikuwa tu ni nabii. Mimi namuonesha sema kama alikuwa nabii
Il était le plus grand.
alikuya ni kusema yeye ndio alikuwa séducteur munene wa dunia mzima. Ye alikuwa ni Mungu wa banabii bote.
Fondamentaliste.
Anasema weye unaamini maandiko? Mimi namuonesha sema kama maandiko inaisema njo vile mimi niko.
Mais dans Jean,
Anasema mu Jean 11 banandika banasema Jean Yesu alienda kukaburi ya Lazaro alilia. Mimi namuonyesha sema mwanamke, jo andiko ile wewe kunayo, jo ile we unaanza kusema Yesu alikuwa ni muntu ashikwe Mungu.
déduit que
Mimi namuonesha sema we mwanamke, hii raison yako ainyoneshe kitu. Hii raison yako
non
aiprouva par sema shinaonesha sema alikuwa ni Mungu. Wewe unamwona ni muntu tu alianza kulia, lakini
Mais quand il a serré
pale alitenkesha mabeka na anasema Lazaro toka,
ce défunt,
ule mufu, ule muntu alikuwa shakufwa, anashikia sauti ya ule alimumba, alitoka mkaburi.
C'était Dieu.
Ilikuwa ni Mungu alikuwa yeye kunasema, alimuonesha mtu, alikuwa Mungu, alikuwa mtu, alikuwa ndani ya mtu.
Seule personne. Qu'il cherchait alors du fruit à manger sur
Pala alianza kutafuta bya matunda kumuchi, pala shikuipate, alikuwa mtu.
Qu'il en nourrit
Lakini pala alilisha bantu 5000, alikuya Mungu. Na kisha ile shiku alikuwa mubato,
sur le bateau, qu'il était fatigué,
alichoka na analala,
même les vagues ne l'ont pas réveillé.
Na mawimbi aikumulamushe.
Dizaines de milliers de diables
Ile saa mademo 10 000 ilikuwa inesha kulapa sema mpaka akufe mumai.
avaient juré de le
Ye alishimama, alinyamashisha, anasema: mwe mawimbi kimya, na we mpepo kimya, byote bilikala kimya, tuikale tuungane chini ya uwezo yake. Mwe bantu na mwe banaume na banamuke.
Sur la croix,
Pa musalaba alilalamika: Mungu wangu, Mungu wangu, njuu ya nini unaniacha? Alikufa sawa mtu, lakini asubuhi ya Pasaka aliprouver kusema ye alikuwa Mungu. Alisema sawa Mungu, alitenda sawa Mungu, aliishi sawa Mungu, alikuwa Mungu na yeye ni Mungu, mpaka vile alisema, oh, ekunaishi wakati aliishi alinipenda, pala alikufa alinikombola, alinitosha. Siku moya atakuyaka, oh, itakuwa ni siku ya utukufu.
Comme l'a dit un autre,
Mpaka vile mwimbo wengine naisema, ushiniache Bwana, shikia malalamiko ya yangu roho.
à côté de moi,
Wakati kuna rumia bengine, na mie unikumbukeko.
Tu es
Wenjo ufariji yangu yote, wenjo yote kwangu. Ni nani niko naye kumbingu au papa dunia nje yako? We utayenga yako kanisa, utaikusanya na milango ya Hadesi haitaweza kuipomona. Amen.
Je veux soyez unis
Minapenda mukwe mumoja chini ya uwezo ya Mungu mzima, na mwanze kusema amen, museme amen kuneno lote la Mungu.
Que Dieu
Mi naamini ya kwamba Mungu anaweza kushuhudia
comme vous n'en avez jamais vu.
Mu makutano matunzo vila muyayonaka. Yesu Kristo ekwapa, mufalme ekwapa.
Beaucoup d'entre vous,
Bamingi katikati yenu bahubiri ba mazebu,
vous regardez ceux en train
Mungu nangaria bale bekuna tukuza, bekuna lalamika, na mwe Mungu na mawazo mwa sawa Balamu. Mungu nasema, oh, mubiri mwa Pentecôtiste, oh, alibeba bibi wa mwingine.
un prédicateur pentecôtiste Mais le vôtre, nous l'ont passé
Lakini yenu mweye ile Mungu nafanya na yo abaiseme munayo asema kuma nzambi ingine ikunatondokea beo naitoborea hapa, ingine bataitoborea kule ngambo. Lakini mina mini ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu iyo njo kunashuka yunge bantu bote fashi moya, mpaka vile mwimbo mwa tunaimbaka, okovu yote iku ndani ya njina uwezo ya Yesu Kristo. Bamalaika bekunainama na batoshe makuroni ya kifalme, bene kuungwa chini ya kichwa moya, mufalme ya Mungu.
Oh, comme c'est glorieux, Comme j'aime le voir.
Oh, ni ya utukufu. Oh, Minapenda kumona uwezo yake iko hapa sasa.
Grande puissance. Appelé une série de prières aujourd'hui pour des personnes pour prier aujourd'hui.
Mishtaita leo bantu njuu ya komba. Mungu ekune mita ye moya tokea hapa. Mina nasema mufalme kukatikati yetu. Balamu aliangalia atokea mbali, ashikone mwamba ile balipika, ashikone nyoka, nyoka wa shaba.
Le rocher frappé. Il en a aujourd'hui avec
Njo mpaka vile na leo na kanisa bo ni bashokutairiwa mashikio na maroho, abaone asema Mungu ekumuyake kanisa.
l'église, ils sont
Abaone mule Mungu akunatenda na malama na mamiujiza, roho moya, nafsi moya. Ikuwa unatokea wapi, Methodiste, Baptiste, ukwe nani, tungane shebote chini ya mfalme moya,
Jésus-Christ.
Yesu Kristo.
Vous, presbytériens,
Mwe ba Presbytérien, ba Mennonite, ukwe nani, mkuye.
Jésus-Christ,
Yesu Kristo ekwapa ye moya.
il vous prouver,
Ye amihakikishie asema hii mine mionyesha ni kweli. Bangapi katikati yenu bekwapa
sont ici qui souffrent,
bekunateswa, ni bagonjwa, banapenda tubakumbuke, tubaombeye?
Mwamini ya kusema Kristu ule mikono yake balitobola na misumari, roho yake ikwapa.
Laissez-le entrer.
Mumwachilie engie mioyo yenu,
Il est le roi.
juu yeni mfalme.
Ce que dit un évêque.
Mushishikie bile baeveke be kunasema, mushikie bile mfalme kunasema, mwamini neno lake.
Même roi qui a
Njo paka ule mfalme moya moya halitembeaka mu Galilea.
Es-tu le roi des
Balimuulizaka banasema, wewe uko mfalme wa Bayuda? Alibonesha anasema, munaisema.
Commençons maintenant
Tuanze sasa
de ce côté.
Ng'ambo hii.
Vous les malades,
Mwe bagonjwa, munamini Mungu?
Que Jésus-Christ
Munamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka toka wafu?
Croyez-vous,
Munamini Mungu?
Croyez-vous
Munamini ya kwamba hapa Mina mureprésente sawa mtumishi wake, sawa vile baubi batumishi bote banaifanyaka.
son serviteur? De formation,
Hata vile mimi shikwende kuma formation na niko tu simple,
j'ai lu son livre.
Lakini milisoma kitabu yake.
Et si je ne connaissais pas si bien son livre,
Na kama mishikuyue kitabu yake mzuri, lakini ule aliandika kile kitabu mimi namuyua mzuri.
je le connais, j'aurais déjà le livre.
Ye ekunenifunulia kitabu yake.
Qui est assise là,
We dada kumwene kuikala pale, kama unamini unaweza kutunzwa.
Et la maladie de femme
Na ile malaria banamuke kunayo haitaendelea na kukuteswa.
Qui est assis derrière toi, ne connaît pas.
Bwanako njole kumkongo yako, Mishimiiwe na mishi ya mionaka.
Ne vous ai jamais Homme, tu as des problèmes.
We nduku, uko na mambo ya estomac, njo vile.
Levez-vous.
Sasa mushimame, ni njo vile, mushimame, mulamushe mikono yenu. Mfalme kukachikachi yetu.
Il a dit, les œuvres
Ye alisema hii matendo ni kunafanya na mwe mutaifanya vile vile.
Qu'y a-t-il de ce côté?
Ni nini kunafanyika ingambo? Munamini na mweye?
Sur la galerie avec foi,
Mwe bale benekala kule na imani, munamini?
Avec foi en Dieu. Qu'en est-il de l'homme?
We mwanaume, we ule unafungula ile bouton kunjanteneshi yako,
Tu avais baissé la tête.
Ulikuwa unaonyesha kushusha kichwa, ulianza komba.
Si Dieu va révéler quelque chose,
Tuone kama Mungu ataweza kuonesha mambo.
Tu es le juge.
We uku mwamzi, uku naomba juu ya pua yako.
Tu pries ton nez, Excroissance dans le nez.
Muko kintu kikawakota mumpua yako. Eske njo vile? Tenkesha yako mkono, Mungu anakutunza mpaka pale mujina la Bwana unatunzwa. We nduku, we kuikala kumpembeni yake na we Mwii ba ya pili, mwii mstari ya pili.
Au deuxième rang. Tu ne veux pas mais pour quelqu'un d'autre.
Aupendi Au tafute we aina wewe kumgonjwa huku na mambo kunataka ni Mungu atunze mtu mwingine, unatafuta Mungu akuoneshe ni nani unatafuta Mungu amutunze, unagusa Mungu, unamgusa Bwana huku na mombe ni bibi yako eku na malaria, tension inapandaka kama njo vile lamusha yako mkono, umpikie Mungu asante. Kuwa na imani kama unaweza kuamini,
Vous pouvez avoir
munaweza kupata ile Mungu natafuta. Oh, namuna kani ni ya mzuri. Ukwe wapi? Mwanze na mwe mwamini
que le roi est au milieu de nous.
ya kwamba mfalme kukachikachi yetu, roho ya Mungu.
Peut parler que de la manière
Mie niko nasema paka ile kunanyonyesha.
Tu pouvais croire
Kama uliweza kuamini vile Yesu alisemaka, utaona utukufu ya Mungu.
Voici
Tazama mwanamke ye huyo hapa, Ule aligusa anabamba kwa yake nguo na malaria yake ilisha.
touché son vêtement. Ne la connaissait pas.
Ashikumuyu wake.
A dit ce qu'elle avait.
Alimuonesha ile ilianza kumteswa na alimuonesha, anasema unapona. Biblia inasema ye kusawasawa na leo, kama unaweza kuamini.
Le grand je suis.
Ye ni ule mkubwa niko.
Il y a un homme qui se gratte, vient se gratter l'oreille.
Kuku muntu ule Anelipalula kulishikio.
En pense.
Unawaza nini?
Crois-tu son serviteur?
Eske unaamini? Unaamini aseni kumtumishi wake?
Suspendu au-dessus de toi.
Mwangaze kuyulu yako.
Le croiras-tu?
Eske utenyamini wakati Mungu atenyonyesha mambo yako?
Révélera Quelqu'un appelle.
Kuku muntu mwaye kunakuita, mashikio ashishikie, ashiwezi kubakia washikushikia.
Malentendant,
Aina paka mambo ya mashikio, Ekutena na malaria, asthme ya nguvu sana.
l'asthme.
Iko nafanya munamuna ile roho iko natafuta na kushimama.
Tu n'es pas de cette ville.
Autoke muhimukini,
Tu n'es pas d'ici.
hauna wa muhimukini, unatokea mumkini ingine.
Une autre ville.
Njo vile.
Crois-tu
Eske unaamini ya kwamba Mungu atakutendea mema?
te fera du bien?
Unaamini ya kwamba Mungu atakutunza?
Dieu guérira? Viens donc ici, s'il te plaît.
Kuya, kuya hapa kama unaweza, kuya.
Inclinez vos têtes.
Mkunjamishe bichwa yenu.
Que Jésus,
Ule mtu anasema mimi naamini ya kwamba Yesu na leo kuna uwezo mpaka vile alianza kutembea yako mu dunia. Tuombe.
Dieu éternel,
Mungu wa uwezo, Mungu wa milele, atuombe miujiza.
loué. Nous miracle.
Tunakuomba buluma na neema.
La miséricorde à cet homme.
Otendea huyu muntu buluma,
L'ennemi,
fukisha mbali huyo adui na hii mampepo mchafu, na umulurishie kushikia.
lui, Combien de temps cela a-t-il duré avec toi?
Hii mambo inakawia mashiku ngapi? Sa vile kunapita mashiku, kunapita mwaka moya na kipande.
Et demi. Tu es maintenant aidé.
Sasa hapa Mungu anakutunza, mambo yote inarudia mu normal.
Est en ordre. Retournez à Franklin, Ohio.
Unaweza kuluria ku Franklin ku Ohio. Monsieur Wesley Miller njo njinako. Asthme yako inaisha na mashikio yako inaluria vile unanishikia wewe, unaanza na kuluka.
Retrouvez ton audition.
Oh, namna kani Mungu ni mkubwa. Unawaza nini?
Assis à côté de lui.
Wewe ule kumpembeni yake,
Tu as une maladie.
na wewe kuna malari ya marin na malari ya roho, na wewe unatokea pa ku Franklin jo vile.
Aussi une maladie. Tu es aussi de Franklin. Madame Baker,
Madame Becker, lamuka.
Sur tes pieds, tu es guéri.
Mungu anakutunza mujina la Yesu Kristo.
Vous pouvez croire.
Kama mnaweza kuamini, mambo yote iko hapa inawezekana.
Vous avez la foi?
Eske Mungu na imani?
Ayez foi.
Mkuwe na imani ndani ya Mungu.
Il est ici.
Eko hapa.
Il est merveilleux.
Oh, ni kushangaisha. Ye ni wa mkubwa, ni wa uwezo.
Je vois là femme au bout,
Mi naona pale dada moya
le mouchoir levé,
ekukule kumwisho na mshwara anesha kubamba mwangaze kuyulu yake.
Colon. Aussi, tu n'es pas de cette ville, tu as
Na weye hauna umuhimu kini, uko na problème ya mkongo colonne iko na unatokea ku Hamilton ku Ohio. Jina yako ni Madam Hendrickson. Luria kwako na wewe unatunzwa mujina la Yesu. Oh, aksanti kwa Mungu. Dada, na wewe unawaza nini? Wewe ule mwenekala kumkongo yake, wewe ule kunalia unapanguza machozi, na wewe unamgusa Bwana, na wewe unaamini ya kwamba ile mateso ya butumbo ile inakuangaishaka inaisha?
touché le Seigneur. Crois-tu d'intestin Reçois-le.
Uipokee. Yesu Kristo anakutunza.
Si tu peux croire,
Kama unaweza kuamini,
qu'est-ce que tu en penses?
Wewe unawaza nini?
Une maladie cardiaque.
Wewe kuna malaria ya roho, wewe kwa Lesben Ohio.
Lesben, Ohio.
Oh,
Tu peux rentrer chez toi
Bwana, unaweza kuluria kwako mwene kutunzwa. Shimama.
Soit le Seigneur.
Oh, Bwana wetu atukuzwe. Oh,
La femme
oh, huyu dada kumwene kuikalapa ekuna malari ya manere.
Que Dieu
Unaamini ya kwamba Mungu anakutunza?
Pose ta main sur la femme assise à côté de toi.
Weka mkono yako ule kumpembeni yako, na yeye kuna malaria ya sukari,
Le diabète. Et la femme qui est assise à côté de
na ule mwanamke huku mpembeni yake, unaamini na roho yako yote ya kwamba huku na malaria ya foie na malaria ya manere.
a une maladie de
Mwe batatu mwe bote munaamini ya kwamba Mungu anamitunza hapa sasa. Ale mupokee matunzo yenu. Mfalme yuko katikati yenu. Haleluya! Ule mfalme moya moya Yesu.
Tout au fond,
Kule kumwisho,
plusieurs rangées en arrière,
ile mamistari ya mingi kule kumwisho,
une troisième de l'allée, assise à côté des deux
kuku dada moya mwile mustari ya mwisho katikati ya mwe bale bawili. We dada unatokea Mwafrika,
de l'Afrique, a la grippe à la tête.
uku na grippe kukichwa, na we unatokea kwa Afrika, kumpembeni yako kukule kuna mavarisi.
Une africaine, à côté de toi, a des
Eske dada unaamini wewe unatokea kwa Afrika ya kwamba Mungu atakutunza?
d'origine africaine que
Unaweza kupokea matunzo yako. Na wewe uko mpembeni yako, na wewe uko na maproblème ya estomac. Kama mnaweza kuamini, mnaipokea matunzo yenu. Mimi miomba mwe bote mko hapa muamini.
Que nous sommes.
Tuku nini? Tuku bene kuungwa, tuku mumoja chini ya mfalme mmoja, Chini ya utawala mmoja ya Yesu Kristo eko hapa.
Jésus-Christ.
Oh Mungu wangu,
En vous qui a encore
roho yangu, roho Ile kundani yenu mungariki muko na mashaka.
superstition.
Bangapi munapenda kutoa maisha yenu, maroho yenu kwa Kristo na mukwe kuambatana naye na mukwe baki?
Combien veulent que le monde
Bangapi munapenda zambi na dunia yote toke maroho yenu? Bangapi?
Toutes les dénominations qu'elles contiennent.
Na mazebu yote Na yote ya kizebu.
Au Dieu vivant.
Oh, kwa neema ya Mungu mushimame, s'il vous plaît, na misi.
Attendez un instant.
Muongole kiloko.
Je viens de voir quelque chose Que tu as vu qui vient de se lever.
Mi naona mambo moya. Dada Ule unalamuka, unaamini asema ni nabii wa Mungu.
De ton côté. Ton mari
Uku na maumivu mwa ingambo yako.
Sur la civière.
Bwanako njo mwene kulala paka kitanda, ni kanseri njo kuna mteso kona bakia mwene kulala paka pale utakufa. Eske utechika sauti kusema ni Mungu anakuonyesha? Lamuka, beba kitanda yako, rudia kwako.
Il se lève.
Yewe analamuka.
C'est en ordre.
Oh, analamuka.
Les autres, maintenant unis,
Mwe bengine shebote tukubene kungwa, tuku chini ya Yesu Kristo yemo, chini ya uwezo ya Mungu. Oh, sasa mushimame mwebote na mutukuze Mungu, mumusifu Mungu, muombe Mungu. Yesu ekwapa, Yesu ekwapa.
Maintenant, frère Branham descend et prie encore.
Oh, Sasa ndugu Branham anashuka, yeye anaenda kuomba, anaenda kuomba na bale beko chini.